Tukiahirisha au tukivunja bunge tarehe 26 mwezi wa 6, sasa ninarudi tupimane ubavu. Na mimi lazima niwaweke clear. Mtu anayesema mbunge lazima awe tajiri, maana yake mtoto wako wewe hata kawe mbunge unamshangiliaje? Lakini tupimane kwa huo utajiri. Kama kuna mtu ana hela, Wanamoshi kwa sensa wako 221,000. 200,000 na ukiwapa 10,000 10,000 ni bilioni 2 na milioni 300. Yupo mwenye hiyo? Yupo. Shilingi 10,000 tu kwa mwaka mmoja. Kila mwanamoshi. 221,000 zidisha kwa 10,000 na bilioni 2. Yupo. Lakini ubunge ni ajira. Mtu asikudanganye, ubunge ni part time, ubunge ni ajira. Ukiona mtu anataka ubunge, maana ajira yake imemshinda, anataka ajira kama ya kwangu hapo.
Huyu tena atazunguka na anaenda hivyo, naenda naye.
Sasa ili uajiriwe lazima uwe na vigezo, na vigezo mnavyo nyie. Sisi moyo.
Hapa hapa ndo patamu hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema niseme hayo, nisiwe nimetoka bungeni na mimi nije nifanye ngojera hapa. Nataka niwaeleze kama ni gari la fire yalitoka 12 Moshi tunalo. Ndio kazi mlionituma. 12 Tanzania nzima Moshi. Lakini nimepeleka hoja binafsi sasa hivi kupitia mjidada Ujerumani tumeshaletewa moja na moja linakuja. Yaani kwa hiyo muda mfupi magari ya fire yako matatu. Lakini hatukuishia hapo. Kuna kipindi gari ya fire, gari ya kubeba wagonjwa ilikuwa ni siasa. Tulipewaga haisi hapa imeandikwa. Watu wazima hapa mnajua. Hichi kipindi sisi gari mpya, kila gari ni karibu bilioni 1, ziko 5. KCMC wana yao, manispaa tuna 2, na pale Mawenzi kuna 2. 5. Jengo la mama na mtoto sitaki kusema, hospitali ya wilaya kule nyewe mnajua. Na mnajua mazingira ya hospitali ya wilaya. Watu wasije wakachukulia poa. Hatukuwa na eneo. Swali langu kwa Dugange ndio lilisababisha tukaanza ule ujenzi. Kwa hiyo tunasema mnyonge mnyonge, lakini haki yake hakuna mtu mwingine. Manispaa alishindwa, kila mtu alishindwa kwa sababu hatukuwa na eneo. Eneo letu ni eka 6 pale ng'ambo. Nikaenda nikamchonganisha Dugange kwenye bunge, akasema tujenge magorofa. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, wana CCM wenzangu, ahadi, najua watu wana kiu niseme yote, nitafanya mkutano wangu. Juma Raigo ameongelea maendeleo yameletwa na Mama Samia, akamruka mbunge kwa sababu ana jambo. Na mimi kwa sababu ni mwanasiasa mkomavu, ninawakaribisha wote mje tupimane mbavu. Nilitumwa kazi ya maendeleo Moshi mjini, ninayaleta kwa namba, kwamba uwanja wa mpira nilioahidi uko hapo. Sitaki porojo. Na hapa lazima tusafishe propaganda. Jamani, kila mtu Mungu amempa tunu yake. Kuna wanaojua kukimbia riadha, ni tunu yao, ukimpeleka kwenye mpira wa mguu hayupo. Kuna anayejua hesabu, ukimpeleka kwenye historia hayupo. Kuna aliyejaliwa udaktari, ukimpeleka kwenye udobi hayupo. Kuna waliojaliwa kuwa wafanyabiashara, kwenye uongozi hawapo. Kila mtu atataja mafanikio kule alikopewa tunu yake. Na ndio maana ukifuatilia historia yangu nitakuelezea umoja wa vijana nilifanya nini, kwenye udiwani nimefanya na nini, na leo kwenye ubunge nimefanya nini, na nitawaeleza na yanayokuja. Kwa hiyo ndugu zangu, wako watu wanazunguka, wengine wanasema wametumwa na baadhi ya viongozi.
Mimi mtanituma nyie, sio mtu mwingine. Na maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania tangu uhuru mpaka leo yanaletwa na kodi za wananchi na sio mfukoni kwa mtu. Kwa hiyo hata aje nani, mwisho wa siku anachoenda kufanya ni kupambana pale bungeni, kodi ambayo nyie mmelipa. Kila mtu, mtoto aliyezaliwa leo atalipa, na mtu aliyekufa leo kabla hajazikwa atalipa, kwa sababu atalipia sanda. Hiyo kodi ndio kazi mlionituma niilete, na ndio nimeleta. Uwanja wa ndege, uwanja wa Majengo, sekondari kule Msaranga, hapa sijui Lusilameki kule Kaloleni, shule za msingi mpya, Mshikamano, Tumaini, barabara za lami. Ukiacha hii, viongozi walikuwa Tanga wiki iliyopita, ile inayoanzia kule Langoni inayokuja kupita hapa inayokuja kupita hapa ya Tactic, wanasaini mkataba. Moshi oye! Na mimi wana CCM wenzangu, munipime kwa kazi. Mimi ni mbunge wa awamu ya 7. Nenda kwenye rekodi, angalia awamu ya kwanza, Mama Lucy Lameck, njoo kina Kimario, Mwanga, Ndesamburo, Jafari, kaangalie nani ameongea vitu kule bungeni na vikafanyika, alafu ndio tupimane hapa. Na hata wiki iliyopita nimewasemea bodaboda na bajaji ambao hawana leseni. Sasa leseni zao angalau wapewe kwa 50,000, wapewe leseni na litafanyika. Kwa hiyo maendeleo yaliyofanyika Moshi mjini ni matokeo ya kodi zenu wote na wananchi wote wa Tanzania ambayo yamepangwa. Mimi mlinituma nikaombe, ninaomba serikali inayoleta bajeti, top wa serikali ni Mama Samia, na akaleta, ndio maana leo tuko hapa tulipo. Hakuna shortcut. Na haya maendeleo huwezi kuwagawa watu. Rais anahusika na baraza la mawaziri, mbunge anahusika, diwani anahusika na mwenyekiti wa mtaa anahusika, lakini na wananchi mmetoa fedha kupitia kodi. Moshi oye! Kwa hiyo nimesema ni clear hayo, na mimi kwa sababu ni mwadilifu, mmenituma, mimi nitaendelea kufanya kazi mpaka siku ya mwisho. Yaani mimi pale namulika senti yote ambayo haina mwenyewe itakuja Moshi. Tukiahirisha au tukivunja bunge tarehe 26 mwezi wa 6.